Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibu mwanafamilia wa Annur Islamic Center, ikiwa leo ni siku nyingine tena kwa Kiislamu tunasema ni mwezi 10 mfunguo 5 mwaka 1445 Hijiria. Leo An-Nur tuko hapa kwa ajili ya kukupa historia fupi kwa nini msikiti huu ama msikiti huu unaitwa Masjidi Baraza, lakini pia kwa nini eneo hili linajulikana sana kwa jina la Ukutani. Yani utamsikia mtu anasema naenda Ukutani mara moja ama nitakuwepo Masjidi Baraza baada ya sala ya alasiri ama sala ya Isha. Historia hii inatoka wapi? Tuko hapa sisi watu wa An-Nur kukujuza kwa namna moja ama nyingine, mtazamaji wetu, ambapo pia usisahau kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii hususan pale YouTube tunapatikana kama Annur Islamic Center. Utakuwa nami Yusuf Salum Khamis kiungana na cameraman wangu anaitwa Shetarik ambaye leo hii ameweza kuifanya elimu hii iweze kukufikia wewe mtazamaji wetu. Si ndio hivyo bana? Inasemekana miaka hiyo ya nyuma mnamo karne ya 15 ama tunasema kuanzia miaka 1400 hadi miaka mwaka wa 1700 huko ambapo Zanzibar ilikuwa ikitawaliwa na Wareno, ambapo baadaye ikaja Waarabu hadi kufikia mapinduzi mnamo mwaka 1964 12 Januari, ndipo wenyewe wa Zanzibar kuweza kuchukua nchi yao na kuendesha wao wenyewe. Hivyo kwenye kipindi hicho inasemekana kuwa hapa Zanzibar kulikuwa na utawala wa Mwinyi Mkuu, ambapo huo utawala wa Mwinyi Mkuu ndio ulikuwa ukipambana vikali mno na utawala wa Kireno. Kwa hivyo ikasemekana kuwa katika kipindi hicho alikamatwa huyo Mwinyi Mkuu wa kipindi hicho ambaye akawekwa hapa eneo hili ambalo linaonekana ni kama ikajulikana kama ni house arrest, ambapo yeye aliyekwa ndani ya hiyo nyumba na akazungushiwa ukuta. Kwa hiyo sababu ya kuwepo ile nyumba na kuwepo ule ukuta ndo mahali hapa pakajulikana kama Ukutani. Lakini pia baadaye kulikuweko na mwanamama ama tunasema mwanamke ambaye aliweza kujenga msikiti maeneo haya haya vile vile, na anatoka katika familia hizo hizo za Mwinyi Mkuu. Alijenga msikiti na baadaye akajenga na baraza nje. Kwa hivyo ukajulikana msikiti huu ama ukapewa jina la Msikiti Baraza. Ni mpaka hapo umefaidika kwa namna moja ama nyingine inasemekana. Lakini baada ya kuondoka kwa Wareno tukaja tena pia tukapata Waarabu mnamo mwaka 1840, Waarabu kutoka Oman ambao wakaanzisha makazi yao hapa na wakahamia jumla jumla, wakaanzisha mashamba ya mikarafuu, mashamba ya miwa na kazi nyingine nyingine mbalimbali. Ndio hivyo bana, si ndio? Kwa hivyo baada ya hapo kulikuwa na mtu mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Abdallah bin Muhammad bin Bakathir, ambaye huyo ni babu wa Maalim Bakathir ambaye leo hii wengi wao wanamfahamu, ambaye yeye alitoka huko na akaagizwa kuja hapa visiwani kwa ajili ya kutoa ilmu ama kwa ajili ya kusoma. Kwa kipindi hicho alipofika hapa akakabidhiwa nyumba eneo hili, alijengewa nyumba ndogo tu. Kwa hiyo baada ya kujenga ile nyumba akawa anatoa ilmu kwa wanafunzi wake. Kwa hivyo kipindi hicho Zanzibar, tunaposema Zanzibar ni muunganiko wa visiwa viwili vikubwa, lakini pia ni muunganiko wa visiwa vidogo vidogo vipatavyo zaidi ama takriban ya visiwa 52. Kwa hivyo tunaambiwa kuwa katika kipindi hicho huyu mzee ama katika kipindi hicho Zanzibar inajulikana kama ni chemchemu ya elimu. Kwa hivyo chemchemu ya elimu huko kote duniani ni Zanzibar, na Zanzibar sio sehemu nyingine bali ni hapa hapa Stone Town, maeneo ya Ukutani. Kwa hiyo ni story ndefu, nadhani umefaidika kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kuanzia katika kipindi hicho baada ya mapinduzi hadi leo hii hadi kufika wakati wa Maalim Abdallah bin Abubakar Bakathir kuweza kuchukua nafasi na kutambulika, kwa sababu eneo hili tunaposema ni chemchemi ya elimu, wametoka wanazuoni wengi kabisa ambao mtazamaji unawajua na ambao wanajulikana ndani na nje ya nchi. Kwa hivyo ni story ndefu, na hadi leo hii tuko na Masjidi Baraza, lakini pia tuko eneo la Ukutani. Lakini ikumbukwe tu kuwa sehemu hii ni wakfu ya Madrasatu Bakathir, lakini Waanzilishi ama manazil wa Madrasatu Bakathir ndio hawa wanaojulikana Madrasatu Nur Islamia, ambao leo hii unakuta majengo haya mapya, lakini pembeni pia na Masjid Bakathir ama Masjid Baradha nao unajengwa kutokana yani kutoka ule uliokuwa mwanzo na sasa hivi unajengwa mwingine. Ni kwa sababu ya teknolojia ambayo iliyokuweko, lakini pia kwa sababu ya watu mbalimbali kufahamu eneo hili, wametoa mchango wao wa kujengwa msikiti huu, lakini pia kuongezeka majengo mengine. Mimi ni Yusuf Salum Khamis, ama ukipenda unaweza kuniita Yusuf, sambamba na cameraman wangu Ustaz Tarik. Nakutakia siku njema, maasalam.